Kwenye sound check.
Afisa, msanii ambaye ajeje kwako ni msanii
Yaani
au tumuite tu kwa jina, sio msanii?
Sio msanii.
Oya, wanaokuja wanaitwa wakina nani?
Sikia Shiva, mimi nataka huku sound check ya kwake RDJ Zack anaendelea kuiandaa, basi wasanii waliopo
Watakuja kujibu hapa. Yes. Watajua wajue.
yani tu si wapite,
Wape nafasi.
tuwape nafasi, tuwape nafasi, tuwape nafasi waje
Wamejifunza kitu. Waje hapa kujitetea, to balance.
kwa muda huu. Haya, wasanii wetu wa mji wa Makambako ambao wamebahatika kufika siku ya leo katika uzinduzi wa show kubwa ya burudani, taa ya burudani rasmi
Yeah. Imewaka.
kwa kuwa imewaka, waliopo tunawaomba na uzuri ya ngoja mapokezi pale wafike, waje kwa hizi kwenye hii sound check ya kwake RDJ Zack huku anaiandaa, basi wamsalimie na wao watuambie ni wasanii wa wapi, tujue wasanii bosi wao wanamjua.
Ndio. Waje. Wamsalimie tu hata afisa habari hapa. Bosi wao wanamjua, wamejisajili.
Na wasanii bwana, kitu ambacho nifreshaga wa Makambako wanaweza kwenye kupendeza, kutupia,
Ngoja nione hapa 40,000 kila mtu.
tutaona.
Mbona itakuwa ni zaidi ya 40,000?
Ehe, tuone tutapozungumza hapa huku RDJ Zack anaendelea kuweka vitu sawa.
Unajua ule unyama kwenye shingo shingo. Haya sasa.
Hao sasa.
40,000 tayari hapo.
Ehe.
Na zaidi.
Ehe.
Yeah.
Simama, simama tu hapa. Ehe. Simama tu.
Another one.
Simama hivyo waone wasanii wake hao. Wanyama kabisa.
40,000 zimezidi.
Ye. Umeona? Umeviona vichwa hivyo? Sogea hivi. Hatari sana hii. Ye.
By the way, kwa mtu ambaye anatusikiliza tu hayupo YouTube wala kupitia social media, right now wameingia wasanii.
Ethiopia. Wasanii! Bwana
Yes.
hapo hapo ulipo, kama unatamani uone hao wasanii ambao wamepiga hiyo mitupio mbalimbali, hebu ingia YouTube.
Ingia YouTube.
Ingia YouTube, andika El Olama FM.
Kuna mmoja amenipigia vitu vya Konde Boy.
Hey. Hatari sana.
Oh yes.
Mko live wazee.
Tuko live, tuko live.
Mko live wazee.
Yes. So wasanii ni wengi by the way ambao wameingia hapa, utapata kumsikiliza mmoja baada ya mwingine. Jamani, karibuni sana. Mmekuwa wasanii wa kwanza kusikika kwenye The Big Cabin.
Jipigie makofi.
By the way, afisa, huyu ni afisa utamaduni.
Wanyama. Umeona hao? Kuna hii ni moja kati
Umeona timu yako?
Nimeona.
ni chache, yani ni timu chache kati hapa ambayo ushawahi muona au sio kwa ubaya ndugu zetu, ndio mnaelimishana, ndio tumewaelimisha ili mjue.
Wameshawahi kuja ofisini hao? Sio kwa ubaya. Hawajawahi.
Kati hapo unayemfahamu,
Hawajawahi kufika. Amesema nje wanafahamiana vizuri sana, si ndio?
yani tuseme tu ambaye amemuona labda alishawafika pale akasema madam na mimi ni mwimbaji. Timu hii hapa. Ni nani hapa?
Huyu hapa sikumbuki nilimuona wapi huyu.
Yuko huyu.
Ehe.
Safi kabisa. Kwamba ushawahi muona, lakini ushawahi kumuona.
Sijui ni wapi.
Ila hii ni timu au wote ni wasanii au kuna mtu ambaye ni mwigizaji? Tujue. Kuna mwigizaji, wote ni wasanii.
Sema tu ni wasanii lakini kuigiza si part ya usanii tu.
Jamani, tulikuwa tunaongea na madam hapa. Kuna yote alikuwa anamsikia madam wakati anaongea? Wote mmesikia? Kama mlikuwa mnasikia basi mnaweza ehe. Tatizo nini ndugu zetu?
Sio tatizo.
Sogea pale kwenye mic.
Karibuni, karibu, karibu. Kuna maiki hapa.
Tatizo ishu iko hivi, sio kwamba tatizo. Yaani hamna mtu ambaye hana matatizo duniani. Hususan kama sisi wasanii. Nimesikia vizuri mjadala kwamba ambao hatujajisajili sisi sio wasanii.
Wasanii wako watatu tu.
Sasa kidogo hiyo kauli kidogo hata sio wenyewe moyo kidogo inatuvunja.
Umeshuka.
Umeelewa?
Amna Jejo.
Kitu kimoja kiko hivi, labda ninyoshe lula kwamba issue ni moja, kwamba unakuta mimi mwenyewe msanii kula yangu ni shida. Nicho nacho nimebarikiwa ni kipaji tu kwa Mungu, hamna kitu kingine zaidi ya kuimba na kufanya vitu vingine. Ila kuna muda afisa utamaduni labda sijui huko serikalini hamnaga misaada ambayo inatoka kuhusu sisi wasanii, hususan mikopo.
Amesema hapa, amezungumza bwana Jejo.
Mpaka ujisajili ndo unapata mkopo.
Kazungumza akasema zipo fursa nyingi ambazo zinakuja.
Sasa hiyo haya 40,000 ya kujisajilia sina. Je, mnanisaidiaje?
Umeenda hata kumuona?
Na talent ninayo.
Umeenda kumuona Jejo?
Kumuona sio tatizo brother.
Umeenda hata ofisini kusema tu mimi naimba?
Asubiri kwanza. Ndo kama hivi sasa hivi mimi nimemuona naomba niulize madamu.
Ehe.
Mimi mfano sina hela kusajilia kwa sababu Kwa shida nilizo nazo 40,000 kuipata kuna muda ni shida, ni ngumu
Ngumu.
Sawa.
kweli. Naongelea ukweli wangu mimi. Kwa hiyo madamu nikija kuna msaada wote naweza nikapewa? Kwa sababu nakuja na ngoma labda haya na ngoma 10 na kitu za kwangu.
Sasa mpaka unakuwa msanii.
Ila 40,000 ya kusajilia huo mkataba sina. Je, naweza nikasaidiwa kama msanii ili na mimi nipewe mkopo?
Sogezee mic hiyo madam akupe.
Asante kwa swali lako. Kwanza nashukuru kwa kuwa sehemu ya wasanii wa Makambako. Lakini ninachokiamini mimi, kwa mtu mwenye uhitaji na mwenye nia kutafuta 40,000 ukajisajili sio issue. Kwa sababu gani? Hiyo 40,000 sio kama unanipa mimi cash naenda kufanya nini, hapana. Unajisajili online kwenye online huko huko unatumia control number, unailipa. Ukishailipa ndo kazi zako zinaanza kuhuishwa, kuhuisha kwenye platform mbalimbali za sanaa. Mimi nitoe wito, ndio maana kama mlinisikiza mwanzo nikasema msanii yoyote yule uwe na kipato cha uwe na shughuli ya kujiingizia kipato. Usitegemee kazi ya sanaa tu, kwa sababu kuna studio, kuna nyaraka mbalimbali za kufanya utengenezaji. Sio akili tu kama umetunga mashairi, hapana. Kuna nyaraka mbalimbali utaweka, utaandika kwenye makaratasi, utafanya nini? Kuna mavazi unapoenda kufanya shooting. Kuna vitu mbalimbali. Kwa lazima uwe na mtaji wa kutosha.
Okay, madam, lakini kuna kitu kimoja nadhani labda mimi sielewi kwa hapo kwenye hiyo mikataba ya kusaini hiyo. Sasa kwa mwaka hamna makato yote ambayo mimi nakatwa?
Akishajisajili. Ukishajisajili.
Nikishajisajili. Hamna makato yani ambayo yote ambayo mimi mwenyewe nalipa kwa mwaka, hususan kama kodi?
Hapana.
Hakuna.
Hapana. Yaani ukishajisajili ni kuendelea kurusha kazi zako kwenye platform.
Ndio basi.
Kwa maana hiyo sasa usajiliwe BASATA, usajiliwe COSOTA. Kwa maana utakapoendelea kurusha shughuli zako ama kazi zako, unapopata viewers, Hela yako inarudi.
Hela yako inarudi.
Basi madam, mimi nitakuja kama hamna makato free bot.
Jeijo ameuliza maswali mazuri sana. Ameanza vizuri lakini au kuna mwingine hapo alikuwa na dukuduku lake
Lakini kwa nyongeza bro.
Mwekee hivi madam. Kwa nyongeza.
Halmashauri zote nchini zina mikopo ya vijana, wanawake na wenye mahitaji maalum. Lakini lazima muwe kwenye makundi. Kwa maana hiyo mnaweza kuwa mkawa wasanii kuanzia watano na kuendelea. Mkajiunga, mkatengeneza katiba, huku mmesajiliwa, mna uwezo wa kupata huo mkopo. Lakini kwa sasa umesitishwa kidogo na serikali, kuna utaratibu unaandaliwa. Lakini jambo jingine, kuna Wizara ya Sanaa na Utamaduni na Michezo ina mfuko wa kuwezesha wasanii. Mfuko huo unawezesha msanii mmoja mmoja ama kundi. Sasa kote huko mtashindwa ndugu zangu.
Sogea pale kwenye maiki. Unaogopa kumsogelea kwa sababu mmemkosea. Twende sawa.
Samahani kidogo madam. Unajua hii mikopo ambavyo inatolewa, kwa sababu nadhani tushakaa kikao kimoja pale uwanja nini ukumbi wa Makambako Sekondari, kwamba msanii ili mpate huo mkopo inabidi muwe kuanzia yani kikundi cha watu kuanzia watano ambao mnaweza mkapewa nini huo mkopo, si ndio? Sasa kinachokuja kinatokea ni kwamba ina maana mimi ambaye na shida na huo mkopo inabidi nitafute wasanii wenzangu wanne tu watano wote ambao tuna nia moja, si ndio? Ndio kupata mkopo. Sasa unakuta labda na ambavyo mlisema kwa mfano, yani mimi yani inabidi wanakutana watu, kwa mfano labda mimi ni msanii na namtafuta producer, namtafuta director, si ndio? Tunakuwa watu watatu au yani watano ambao yani tukitaka kufanya kitu kinakamilika, yani kama ni una rekodi, una shoot. Umeelewa? Sasa unakuta mnaenda pale watu mpo watano sawa kama ambavyo mnataka, lakini kila mtu ana vision yake pale. Kwamba bwana huo mpungo atakapokuja hapa mezani, oya kama ni milioni 10, si tuko watano. Oya kila mtu ale ya kwake tutembee, umeona? Hicho ni cha kwanza. Lakini kingine ambacho labda nilikuwa nataka kuongezea, kwa mfano tulikuwa tunajadili hapo na wasanii wenzangu ni kwamba wasanii tunashindwa kuja na nini halmashauri ili kujisajili sijui BASATA au na nini kama ambavyo mnataka kama msanii ambavyo hajisajili, ni kwamba unakuta kwanza namna ambavyo unaweza yani namna ambavyo unafika pale msanii Jamani mimi ni msanii. Kwanza yani hata ile kwamba yani uwe na moyo kusema kwamba mimi ndasikilizwa hapa ninachokitaka. Hiyo ni ya kwanza, kwa sababu namna ambavyo pengine unaweza kukuta mnaongea na sisi hapa na namna ambavyo tunaweza tukapokelewa kule vikawa ni vitu viwili tofauti. Umeelewa? Kwamba huku unaweza ukatupa moyo kwamba bana msanii ukishafika halmashauri pale ukaeleza kwamba mimi ni msanii, njoo hapa yani tukusaidie. Sawa? Moja kwa moja kupata ule msaada inakuwa ni changamoto. Unakuta lazima kuna kona, yani mpaka mwisho siku unakuta una give up, unaachana nayo. Hicho ni cha pili. Cha tatu, unakuta msanii kwa mfano mimi naitwa Rick Tiger, si ndio? Nimekuja pale nikajisajili. Bana mimi ni Rick Tiger nafanya muziki na nini na nini. Nikishajisajili tu pale pap, kuna namna naweza nikajiblock kwenye vitu vingine kwa sababu mimi nafanya muziki saizi. Mwisho wa siku nimeshajisajili kama Rick Tiger. Anapokuja mtu anasema bana leo wewe bana mimi nataka nikusimamie. Umeelewa? Nataka nikusimamie. Wale lazima watabadilisha jina. Yaani hawezi kusema ili kucancel vitu fanyaje vilivyopita. Inakuwaje sisi huku na tunavyosikia kwamba lazima yani msanii lazima ulipe kodi kwa sababu ni kazi kama kazi nyingine. Lazima kuwe kuna makato. Hiyo nyinyi kama halmashauri mnatusaidiaje sisi kama wasanii?
Au hiyo madam hiyo au madam wakae katika mic hii hapa.
Patamu hapo.
Mic hii hapa.
Asogee tu hivi na kiti chake hapa.
Afu hawa tutajua Zaki, tutaombea Zaki tusamehe kwanza kwenye hizi dakika 5 tujue tu. Kwa sababu si ndio burudani inafunguliwa. Huwezi kufungua burudani bila kuijua burudani ya tujue kwanza burudani yetu hii.
Yes, madam wajibu. Of course.
Nianze na hoja yako kwamba Blaza, ulishakuja ofisini? Ulishawahi kuja?
Yenyewe tu hiyo mic.
Ulishawahi kuja?
Hapana.
Sasa kuna mteja wetu aliyelalamika kwamba tumempokea vibaya.
Hapana.
Aha, hilo nafikiri
Yaani haya ni mawazo tunayatoa.
Ni mawazo.
Kwa sababu kinachokuja kutokea, yani tunajaribu kuweka usawa hapa kwamba endapo, kwa sababu nyinyi ni serikali, nyinyi ndo mnaodili na huu mziki, si ndio? Sisi ndo tunafanya huu mziki, si ndio? Ina maana kinachokuja kutokea ni kwamba sisi wasanii tunapokuwa tunahitaji baadhi ya msaada kutoka kwenu nyinyi, si ndio? Tukifika pale halmashauri, si ndio? Tukifika pale halmashauri bwana, tumefika sisi wasanii au hata mimi msanii mmoja. Yaani ni ngumu kupewa ule msaada ulionyoka straight hivi. Yaani ninavyowaza mimi kichwani. Inawezekana kwamba mimi nikifika pale halmashauri, nimefika pap, jamani mimi ni msanii, nahitaji msaada kutoka kwenu. Niko mmoja hivi. Umeona? Nahitaji msaada kutoka kwenu. Hiyo nyinyi mnaiwekaje?
Hapana.
Na
Au kwa sababu hujafika. Wewe sijawahi Rick Tiger. Rick Tiger anatoa mawazo.
Bro, yani mimi naomba hapo hapo ulipoishia. Hakuna msanii yoyote wa Makambako ambaye amekuja ofisi ya sanaa, utamaduni na michezo akasema sijapokelewa vizuri. Sijasikia na wala kwa mwajiri wangu hakuna aliyejieleza kwamba ofisi ya
Hawaji. Hawaji. Wanahofia. Yaani hawaji, wanahofia. Wafikiri sisi hatupendi kuja huko.
Wanahofia nini? Ni ofisi ya umma.
Yaani changamoto, yani issue, unajua pale, yani viongozi wote wako pale. Umeona? Kinachokuja kinatokea ni kwamba madam nafika pale nahitaji msaada, mimi niko peke yangu mmoja, si ndio? Namna ambavyo namna ya kupokelewa na kuonesha kabisa kwamba mimi hapa naweza nikapata msaada, ndio hicho kitu ambacho nakizungumzia.
Hapana bro, mimi naomba nikutoe hofu. Ila ukija halmashauri pale walinzi ukivaa vile ambavyo sio tamaduni zetu sisi Wabena.
Kisanii.
Of course, pale nani pale wapi?
Getini, tuzungumzie.
Getini watakurudisha.
Anyway.
Ukija pale vaa vizuri unakuja ofisini.
Sawa.
Kwa yani hakuna mteja yoyote ambaye amekuja ofisini kwamba hajahudumiwa, hicho kitu hakipo. Yani hakipo.
Kwani samani.
Hakipo.
Kwenye haya masuala yanayotokeaga, kwa mfano hata mambo ya vyama sana sana, si ndio? Unakuta kila issue inapotokea ya chama, wasanii ambao yani wanakuwa kama wako pointed hivi. Umeelewa sijui hapo? Yani unakuta ni wawili mmoja. Yani kwamba it means nyinyi halmashauri wasanii mnawatambua ni wawili tu.
Ndio walosajiliwa kwa maelekezo ya
Ina maana usiposajiliwa wewe sio
Kwa
afisa
msanii.
maelekezo, ndio, kwa maelezo ambayo sisi tumeelewa hapa, wewe inabidi wewe una leseni ya kutambulika.
utamaduni.
Yaani uwe nacho tu, ukikaa ghetto, Rick Tiger umesajiliwa.
Umesajiliwa.
Haijalishi kwamba
Masuala ya vyama naomba nimtetee hapa afisa.
sio
Yaani kuna simu zinaita fulani kama
Yani pap, I say kuna 1 2 3.
Ngoja. Mimi naomba simu zinaita.
Sogea hapo unaongelea huko. Wewe ulikuwa unasemaje? Simu zinaita zinaenda wapi hizo wakati wewe hujasajiliwa?
yaani alivyosema, yaani alivyosema kwamba kuna
Simu gani za nyumbani?
Hujasajiliwa simu zinaita, mtu ambie.
yaani kuna watu ambao unakuta kila ikitokea, kwa mfano ilitokea Kuna ilitokea, ilikuwa ni tamasha la utamaduni Njombe nadhani mwaka huu. Yani kuna yani mpaka unakuja kugundua kwamba kuna hilo tamasha, yani unakuja unaambiwa, yani unajua kila mtu kama alivyosema Jejo, kila mtu ana upambanaji wake afu ana utafutaji wake wa kipato chake, si ndio? Maana kila mtu ana misingi yake kwenye bajeti zake anazojiwekea. Mtu mwingine anapata ratiba ya hicho kitu unakuta mwezi kabla, lakini anakuja kukupa hiyo ratiba siku 5 zimebaki au siku 3. Anakwambia kuna tamasha linafanyika Njombe, zimebaki siku 5 mwanangu, nimekuunga kwenye grupu, tutaenda Njombe. Unaona? Yaani kama anakuwa anakushtukiza kwamba akili yako haujamaster kwamba hilo tamasha hata kama nifanye labda kitu ambacho kitakuwa special, sijui niliandaa hela nikarekodi ngoma ambayo itakuwa ya tamasha special, sijui unaelewa. Yeye unakuta ashaandaa magoma ya tamasha, anakupampu na wewe unajiaminia kwamba mimi najua. Anakupampu na wewe ili wewe siku ambayo unaenda wewe unaimba mziki ambao wa ajabu mbele ya watu ambao wametuliza akili zao, unaona? Yaani kuna mziki ambao unatakiwa uimbe popote, ila kuna mziki ambao kuna sehemu ukiperform hata wale ambao wana vyoo vyao fulani wanajua yeye dogo huyu anaelewa kitu anachokifanya.
Kwamba anakufanya uimbe mziki wa ajabu mbele ya watu waliotulia.
Ukurupuke tu kwamba hapa sasa kwenye playlist yangu ya kichwani hapa pale naangusha dude fulani limeanguka tu. Kuna ngoma, yani uwezo ukasema tunaimba mziki wa ajabu, lakini kuna ngoma, ndio maana hata kuna wasanii wakitoaga hizo nyimbo wanaitwa BASATA. Sio kwamba ni mziki ambao labda ni mbaya, ila kuna baadhi ya maneno ambayo yanatumika kwenye sanaa uwaga wasanii tunafanya kuyachop ili kuendana na soko. Kwa hiyo unakuta hayo maneno sio sahihi sana kuyaweka kwenye hiyo system. Lakini sasa kama alivyosema Rick Tiger, yani kuna wasanii ambao yeye anasema anawatambua wawili, lakini kuna wasanii ambao unaweza kukuta yani mimi nimekutana nao sio wawili. Yani ni zaidi ya watu tofauti tofauti ambao anakuambia mwanangu zimisha ita mwanangu mimi hapa saizi, anakuambia mwanangu mimi nakula sana hela ya muziki.
Ya muziki.
Yaani anakuambia mwanangu mimi hela ya muziki nakula.
Katika hao wawili nadhani unaowasema ndio wao waliosajiliwa, si ndio?
Labda mimi nilivyokuwa na mimi nilipofika nimesikia kwamba wasanii, mada ambayo nilikuwa nasikia ni wasanii wawili wamesajiliwa, lakini sijasikia majina ni nani na nani.
Labda nikwambie tu. Hakuna kitu kizuri kama wewe mwenyewe kujiupdate.
Sawa.
Wafanyabiashara hapa Makambako kila wakati wako online, bidhaa gani mpya iliyofika.
Ndio.
Yaani wafanyabiashara tu mfano.
Ndio.
Jamaa simu gani leo zimeingia sokoni. Wataja update wenyewe.
Ndio.
Au ninao wataja hao. Na kuna mmoja tulimwambia jisa, tulimtumia mwaka jana kwenye shughuli moja hivi, lakini naye amekaa pembeni. Mara ngapi mmefika ofisini hata simu tu kwamba jamani tuna shida na afisa utamaduni, atuambie labda kwa mwaka huu kuna matukio gani, ama wiki mbili mbele kuna matukio gani.
Labda niseme mimi kwa upande wangu
shida ni kutokuwa kwenye mfumo.
Hapo ndio nimeelewa.
Lakini vile vile blaza anakoelekea.
Ndio.
Ulienda kwenye tamasha Njombe?
Njombe sikufika.
Wewe ulikuwa sehemu ya msanii mmoja wapo aliyewakusanya wasanii wa Makambako kwenda naye kwenye sanaa mtaa kwa mtaa Njombe.
Kuna mtu mimi ndo alinitafuta ambaye inaonekana yeye ndo aliambiwa kwamba katafute wasanii wenzio, lakini muda ambao alinitafuta mimi kupangilia mambo yangu mpaka kufika kwenye tamasha nikaona itashindikana.
Sasa point inabaki pale pale. Wewe uko karibu vipi kujiupdate?
Nilichogundua kutokana na airtime pia ambayo tupo nayo, Kilichotokea ni kwamba Lin, ukiwa ni msanii, tuseme wewe ni baba, una watoto wako, ukaambiwa bwana Lin tunahitaji watoto waje waonekane sehemu fulani.
Ndio. Ndio.
Wewe kwako una watoto wawili, lakini wengine unawaonaga.
Ndio.
Wewe utaenda na watoto gani?
Nitaenda na watoto wawili ambao ninao kwa haraka wa karibu.
Wa haraka haraka.
Basi limeisha.
Yani wale ambao
Basi hilo limeisha.
Afisa utamaduni hapa.
Yani afisa utamaduni sijamtupia yeye mpira.
Ili unajua kwa nini nisema ili huyu hata ukifanya kitu cha ajabu.
Ndio.
Akiambiwa wewe upo kwenye mfumo, ana uwezo wa kukujibia, si ndio afisa? Wewe atakwambia sawa, anakuonaga unaimba ila haupo kwenye mfumo. Ukaenda ukatia boko. Mtani unasema ukachafua.
Ndio.
Si ndio? Je, huyu watauliza huyu ni msanii ametokea wapi? Halmashauri ya mji wa Makambako. Si ndio?
Ndio.
Watamuita huyu.
Sahihi.
Watapomuita huyu atazungumza nini kuhusu wewe ikiwa hajui?
Yes. Na hizo taarifa za haraka ambazo mnazitaka. Yaani afisa hapa anajua sijui kuna hiyo nini ya kusini, tamasha lolote, ili akupe taarifa mapema. Upo kwenye mfumo babu, yeye akishika makaratasi yake anaona majina mawili. Anaanza na wao.
Yaani shida inaanzia hapo. Alafu sasa kama ataona listi ni ndogo, atawatumia hao ili nyie mpatikane. Na wasanii mnajijua. Yeye anakunja, anakaa kimya, anasubiria zimebaki siku chache. Kwa sababu akikupanga mapema utamzidi.
Tumeelewana? Huo mfano wangu umeuelewa?
Hapo shida.
Ina maana ikitokea wanahitajika watoto wawili zaidi, basi utamwambia mwanao, wewe mwanao, una rafiki yako unayemwamini? Atakwambia mimi na rafiki yangu anaitwa nani, nenda kamuite basi.
Ah, sahihi.
Ili ule ubwabwa tusherekee kwa pamoja.
Sinju.
Lakini cha kwanza ulianza na watoto wako. Jibu limeelewa.
Zaki yuko tayari.
Haya.
Zaki yuko tayari.
Afisa.
The Big Cabin baby. Cabin baby.